Haya ni maneno ya ushauri ninasema. Mimi ni mwanadamu wala si malaika, naomba tusemezane kuliko kunisema sema mabaya kwa watu wengine. Naomba njoo. Nani atashindana naye Bwana wangu? Mwanaume nani asimame akisema? Sauli alikuwa mpinzani wa imani la Kristo, aliyeogopeka na kukimbiwa na waumini wote, lakini alikutana na Yesu.
Na mpenzi mtazamaji wa Saa TV, leo ni siku nzuri ambayo tuko hapa Methodist Church, tunakuja kuongea na waumini tuweze kufahamu mengi zaidi sana kuhusiana na ibada na leo. Ya pia na walikuwa na wageni, kulikuwa na wageni unaweza kujua moja mbili tatu kuhusiana na ibada na kipi ambacho waliojifunza siku ya leo. Habari yako?
Salama mtangazaji.
Sijui kama wewe ni una sehemu gani pale kanisani tukuweke.
Mimi ni mwimbaji wa kwaya, tena nipo kwenye kundi la YPC.
Oh, kwa majina?
Kwa majina naitwa Abwe Eninga Giom.
Tuko hapa na mwimbaji wa kwaya, ni mtu ambaye alikaribisha wenzake wanakwaya kutoka kanisa hii hapa Methodist Church, lakini sekta tofauti na hii hapa, au sio?
Ndiyo.
Tuambie ni kitu gani ambao wametuletea ndugu zetu? Uliona utofauti wao?
Ya, lazima utofauti uwepo kwa maana wale ni wageni, lazima walete utofauti.
Nyimbo ambao walipiga ni nyimbo ambayo mmezoea kawaida tu, kama kila siku akifika kwa anapiga, walikuja na nyimbo zingine tofauti.
Ya, walikuja na nyimbo tofauti kwa maana sisi wenyewe tulikuwa bado hatujazisikia nyimbo hizo.
Mpaka sasa ni ujumbe gani ambao wamewachia nyie? Kwa sababu anakuambiaga mgeni aje mwenyeji aweze kushiba.
Ndiyo. Ya, wametuletea ujumbe mzuri tu ambao ni wa uhimizo, wanahimiza vijana wapate kufuatana na maneno ya Mungu, wafuatane na njia ambazo zipo sahihi kwa ajili ya kuandaa maisha ya kesho. Ndiyo.
Brother Diki, natakiwa mjue Mungu bado mapema sana, usije ukachelewa. Brother Diki, unachelewa sana kwenda kanisani. Wanakuambia leo tumepata vitu vingi sana kanisani. Bado tunaongea hapa na mwimbaji moja kwa moja tuweze kujua mafundisho ambayo tulifundishwa kwa siku ya leo. Habari ya saizi?
Ya, salama tena.
Mtumishi atufundisha kipi zaidi leo?
Ya, nitaomba radhi kwa maana mimi nilikuwa nje, nilikuwa nikihusika sana na mambo ya nje. Kwa hiyo sikufuatana zaidi na mambo yaliyozungumziwa kanisani. Mimi nilikuwa kwenye nanili mchakato mwingine wenyewe ulikuwa unaandaa jinsi gani ya waimbaji wageni jinsi wanaweza wakapata nini cha kuweka tumboni.
Kwa hiyo ulikuwa pale kwa sababu ya maandalizi.
Ndio.
Aha, mpaka pale wageni walikuwa wangapi? Kwa sababu hiyo hapo najua wewe utakuwa umefahamu kwa sababu wewe ndio unapokea.
Ya, ila kuna mhusika mwenyewe alisimamia kwa ajili ya kuhesabu waimbaji, lakini walikuwa ni waimbaji wengi tu wasiopungua zaidi ya 50.
Kuna vijana wengi wanakuwa wanasema kuwa kanisa ni ya wazee sio ya vijana. Wenyewe wako zao busy wanakunywa pombe tu na wakadhalika. Ukiwaambia masuala ya ibada wanakuambia wanakosa kazi, umaskini ndio unasababisha mpaka wafike hapa. Je, inakuwa kweli au
Ya kaka, hapo naweza nikazungumzia kwanza, hiyo ni hali ya ubatili. Ni jinsi gani nini mtu anaweza akaendeshwa na mambo ya dunia. Mtu anayeendeshwa na mambo ya dunia ndio huwaga anatamka maneno kama na hayo. Lakini kama umeishi katika imani na kuzidi kusikia maneno ya Mungu, najua huwezi ukatamka maneno kama na hayo.
unaweza kuwashauri nini?
Ya, cha kuwashauri ni wamfuate Mungu, kwa maana kwenye kwa Mungu ndio kwenye kwa uzima wa milele. Mambo ya dunia yanapita, lakini ya dunia ya mbinguni yapo milele.
Hapo hapo kaka, kuna swali la mwisho tuweze kukuacha kwa sababu unatoka ibadani uende ukapumzike, neno liweze kuingia vizuri. Hapo hapo kuna swali tu wanasema kuwa Methodist Church, Methodist ina herufi ngapi?
Ndugu yangu Methodist hapo ndugu yangu mpaka nikae chini.
Methodist ina hapo kwa haraka haraka wanakuja kusema kuwa Yohana ina herufi ngapi?
Yohana ina herufi 4.
Yohana.
Yeah.
Tunaweza kwenda.
Herufi sita, ya.
Asante, asante.
Herufi sita ndiyo.
Asante. Asante kwa muda wako.
Haya, asante sana.
Haya.
Mpenzi mtazamaji, bado tunapiga mastori hapa na waumini. Kama ulivyosikia kiongozi hapa alikwambia, yeye alikuwa Samia kuhusiana na wageni 1 2 3. Bado tunapiga story na watu tujamaliza. Mpenzi mtazamaji wa Saa TV, kama nilivyokuambia, hawa ndio wageni ambao tulikuwa tunasubiria. Unaona wanapendeza, wana dance watu wazuri, wanauwaka. Sijui kanikonyeza hapo. Nimeshaanza kuona comment za Brother Diki, baadaye comment yako nimeipata hiyo. Au bado ni waimbaji, hawataki masuala ya kuletaleta. Habari yako? Kwa majina?
Nzuri. Naitwa Josephine.
Kwaya yako inaitwaje?
Uamsho kwaya.
Maana yake?
Naweza nikasema maana yake nini uamsho? Yaani kitu ambacho kimeamka.
Yaani ipo kwa sababu ya kuamsha vijana. Wewe unatuma?
Natuma.
Wamesema hapa kwa mmeua nyimbo zenu ambazo mmefanya kule, mmefanya vizuri. Tunataka tusikie nyimbo kidogo ambayo mmetuma, tuweze kupata, je, ni kweli au watu danganya?
Labda pengine nitapima lakini sauti yangu bado haijakaa vizuri.
Ya, tutaelewa hivyo hivyo kwa sababu sisi wenyewe tunaisikia haijakaa fresh. Umeimba sana mpaka sauti imeenda.
Haya ni maneno ya ushauri ninasema. Mimi ni mwanadamu wala si malaika. Naomba tusemezane kuliko kunisema sema mabaya kwa watu wengine. Naomba njoo.
Asante, asante. Atakuja. Usije saizi, njoo baadaye umsemezane myamalize. Tuambie kitu gani ambacho yani umeona wewe kimekuosha kwa siku ya leo kanisani?
Neno la Mungu, nimependezwa na neno la Mungu ya leo.
Mahubiri. Umetufundisha nini?
Ametufundisha kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Ubatizo wa Roho.
Mtakatifu.
Bwana, hapo hapo. Acha nikutakie Jumapili njema.
Ndio, asante.
Mambo, jina, unatuma au tumi?
Poa. Naitwa Ana. Hapana.
Kitu gani ambacho kimekuosha kwa siku ya leo kanisani?
Sikia leo. Yaani neno la Mungu na walivyotupokea.
Hivi Ana, una hakika kabisa kila siku unakwenda kanisani au ulikuja leo kwa sababu mmealikwa huko?
Hamna, mimi kila siku naenda.
Niulize kaswali kidogo.
Uliza.
Hapo hapo Ana, neno la Mungu, neno la Mungu ina maandishi mangapi?
Neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Ni mtihani mgumu.
Sio mgumu, si ndio? Haraka haraka tu, neno la Mungu, neno la Mungu.
Ni mgumu.
Basi Yohana.
Yohana
Kwa sababu kila siku tunasoma sana Yohana, Yakobo, Mathayo, isa Yohana.
6.
6. Amepatia?
Ndiyo.
Hajakosea. Kwa majina naitwa Ana.
Naitwa Ana.
Haya bwana, acha kutakia Jumapili njema.
Asante.
Ana, wewe kama wewe, kitu gani ambacho kimekufurahisha kanisani leo kama leo hivi?
Neno la Mungu na kukaribishwa vizuri.
Mkaribisha vizuri. Mmefurahi sana.
Sana.
Matimso mengi, chakula kama yote.
Ndiyo.
Kuna wale ambao kufika kanisani wanasema kuwa sijui mnakosa kazi nyewe waimbaji, mara kikubwa wanakuwa wanasema eti mnakosa wanaume, ndio maana mnakuja hapa kanisani. Wewe kama wewe unaweza kuambia nini?
Hao ni wajinga, maana sisi tunafuata neno la Mungu.
Kweli wakosi wanaume? Hauna shemeji hapa kukwaya?
Hapana.
Alafu yule nani alikuwa anakusubiria pale?
Ah, sio.
Hauna kweli?
Ndiyo.
Wanacha kutakia Jumapili njema.
Ndiyo.
Dada, mambo mzima?
Poa, mzima.
Niambie siku ya leo, Jumapili ya leo, mtumishi katufundisha nini na kaulizia andiko gani? Ulikuwa kanisani?
Ya, nilikuwepo kanisani lakini mawazo ya kuwepo kanisani.
Yaani sasa sisi ndio wale ambao wanasikiaga tunasinzia kanisani. Ulikuwa upo?
Nilikuwa nipo ila nilikuwa nasinzia sana ibadani.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Furaha.
Kwa nini mnakuwa nasinzia sana ibadani dadangu?
Usiku wa jana tulikesha sana ndio maana nilikuwa nasinzia ibadani.
Unaekesha sana na shemeji?
Hamna, nilikuwa na kazi ya kupika.
Nikafikiri umekuwa umechekesha sana na shemeji nyumbani kule nyumbani umesinzia.
Hamna.
Kwa hiyo upike mapema tena leo, kesho usije ukachelewa kanisani.
Ya.
Haya, acha nikutakie Jumapili njema.
Asante na kwako pia.
Asante. Bana, nakwenda sasa kwa Queen ambaye aliimba, ambaye ana sauti nyororo, ambaye tunamtegemea hapa kwenye kwaya. Yuko wapi? Yuko wapi? Amejificha. Mambo.
Poa.
Kwa majina Sela.
Sela. Ya.
Nasikia na unatuma.
Ya natuma.
Ni kweli?
Ya.
Basi kidogo basi watu wahakiki, je, Konde amepatia au kidogo tu.
Sauti haijakaa vizuri ila
Basi tutaelewa hivyo hivyo tu. Haya.
haya. Nani atashindana naye Bwana wangu? Mwanaume nani asimame akisema? Sauli alikuwa mpinzani wa imani la Kristo, aliyeogopeka na kukimbiwa na waumini wote, lakini alikutana naye Yesu.
I see. Mpaka hapo umetuosha. Acha nikutakie kwanza Hongera.
Asante.
Hongera tena.
Asante.
Hivi akitokea bro Sadi, bro Diki akija akakwambia tena nataka kudhamini, uwe sijui unafanya injili kama Rose Muhando, kama Bahati Bukuku, unaweza kwenda?
Ya, nipo tayari kwenda.
Uko tayari?
Ya.
Yeah. Bro, ukitafuta mtu ambaye unaweza kumdhamini ukamfadhili ili uweze kufika mbali, unamwona dada hapa anaweza. Pia sidhani kama atakuangusha, kwa maana kwa sauti hii na hapo bado anaumwa, ameimba sana, amefanya hivi. Je, akienda sasa studio akitulia, si atakuwa ni shida? Kwa majina pale ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Sela.
Akitaka kupata mtu
Anatafuta kwa hilo jina hivyo.
Sela, Facebook Sela, WhatsApp
Ya. Hilo hilo.
ile namba
Hilo hilo hivyo. Namba ipo.
0.
0.
Basi kuna watu wengine watanipatia mimi mwenyewe. Kuna watu wanasubiri pale utaje sufuri waweze kuandika baadaye kupigie. Kwa hiyo kwambia nataka kudhamini, naweza kwambia dada I love you, I love you too. Jamani, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Umesikia kila mtu hapa, na kuna dada zangu wanaimba wanajitahidi, akiwepo Sela, akiwepo na nani tena pale dada?
Josephine.
Akiwa na Josephine. Ni watu ambao wanajitahidi, wanafanya vizuri. Kama una uwezo, unahitaji kufanya kazi, unahitaji kutangaza injili, basi waone, wapatie supporter, wape mkono ili waweze kutangaza injili kitaifa na kimataifa. Mpenzi mtazamaji wa Saa TV, acha nikutakie Jumapili njema. Ulikuwa nami J4G kijana mahiri Tanzania, na nyuma ya kamera yuko binti fulani hivi. Leo ni mara ya kwanza mkoa wa Kigoma tunaibuka na shuta mwanamke ambaye anaifanya sauti hii na kuwa nyororo, anaifanya video hii. Mabinti ambao wako mbele yangu wanapendeza, anaosha kila kitu, sio mwingine ni Zahi. Bye.